Uchunguzi wa Mwananchi umebaini kiongozi huyo wa kiroho huko huko alipo anaendelea kutoa huduma za uponyaji akiomba kulipwa hadi shilingi milioni 10. Mwandishi wa habari hii amepiga simu kwa kiongozi huyo akijifanya mgonjwa wa kupindukia na kuomba msaada wa matibabu ya kiroho, lakini aliishia kuombwa shilingi milioni 10 ili ugonjwa wake upone.
Ndiyo baba.
Si nimekwambia nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba nisaidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Achache yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi nakiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
Dakika chache baadaye mwandishi huyo alimpigia simu tena Kiboko ya Wachawi kumweleza amepata shilingi 300,000 baada ya milioni 10 badala ya shilingi milioni 10, lakini kiongozi huyo aligoma akisema kazi ya kuutibu ugonjwa huo ni ngumu na kiasi hicho cha fedha hakitoshi.
Baba, nimejitahidi, nimeongea na wanangu, nimepata 300,000 tu baba wangu.
Ngapi?
300,000.
Hapana, haiwezi kusaidia chochote.
Haiwezi kunisaidia baba, nisaidie baba, naumwa.